Ni Aprili 3 ya mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Jina langu ni Janet Mesomapya na nakaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Kila asubuhi tunapata fursa ya kuziangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Nakaribisha sana. Kabla ya kuanza kuangalia habari hizi, ni kutajia msamiati wetu wa leo ambao ni neno gida. Maana neno gida ni kunywa kitu cha majimaji kama vile maji, pombe, sharubati kwa haraka haraka pasipo kupumzika. Neno lingine linalotumika ni fakamia. Hiyo ndio maana ya neno gida, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la Daily News. Ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema serikali yawaonea huruma walanguzi wa korosho, yaamua kuwalipa lakini yawapa onyo. Ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nyingine ikiwa ni bunge la pitisha azimio la kutofanya kazi na CAG. Ni habari nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Mwenge wa Uhuru wawashwa mkoani Songwe, pia ni habari imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na matibabu yasiyohusisha kukatwa ziwa kwa mwanamke mwenye saratani yagundulika kama tu saratani hiyo itagundulika kwenye hatua za awali. Ni habari pia ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo pamoja na burudani, Simba kwenye kibarua kizito leo ikiikabili JKT Tanzania huko Morogoro. Ni kubwa hiyo ya michezo, lakini pia ambayo utaipata nyingine ni kocha Mirambo wa Serengeti Boys awatoa hofu wa Tanzania kuhusu hali ya mshambuliaji wake tegemeo Kevin John, pia utaipata hiyo. Yusuf Ali Chaga na Lavingia watamba ligi ya snuka da Gymkhana, pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Na Mlandege yaizuia KVZ kushika usukani ligi kuu Zanzibar baada ya kuifunga bao 2-0. Ni habari za michezo hizo ambazo utazipata kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo pia limesheheni habari mbalimbali, na kwenye ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema Magufuli akata mzizi wa fitna malipo ya korosho. Utasoma undani wake kwenye gazeti hili. Lakini pia bunge lamkataa CAG la mtupa Mdee korokoroni, ni nyingine pia hiyo utaisoma. Mwenge kubeba ajenda 4 pia utaisoma kwenye gazeti hili la leo. Mahakama Kuu ya watupa waliopanda mbegu desi, na amnyonga mtoto wa miezi 6 akidai si mwanaye. Ni kisa ambacho pia utakipata kwenye gazeti la leo la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani utapata habari kubwa inayosema Simba yahamishia moto kwa JKT, lakini pia kuiona Simba na Mazembe ni 4,000 tu, ni habari nyingine hiyo. Yanga yaifuata Ndanda kwa tahadhari, pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Pluijm aipa Simba ubingwa, huku Arsenal mambo yake safi England. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi na nyingine kemkem kwenye kurasa zake za ndani. Lakini tumejipanga kuendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili upate video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambako tunaweka habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi kwa saa 24. Jina langu ni Janet Mesomapya, asante kwa kuwa nami, siku njema kwako.